Karibu Tuzo Online.
Leo kivumbi na jasho. Imba! Twende. Leo ndo leo. Kivumbi na jasho.
Kama umetoka kule, nimuulize swali gumu au rahisi?
Dada amehama alipokuwepo.
Huyu ni mwananchi, asiseme huyu ni mwananchi au kolo?
Huyu kama kolo.
Sio mwananchi.
Kolo.
Sasa nakupa swali. Unajua, sikilizeni jamani, sikilizeni. Sisi hatubagui. Kwanza tumpigie makofi.
Na tumpe pole, amekandwa.
Pia alafu pia tumsikitikie jamani. Tumsikitikie kidogo. Dada mzuri namna hii amepotea njia. Sasa sisi hatubagui. Jezi hatukupi. Lakini naweza nikakupa tiketi ili uje uone mpira wa nusu fainali haujawahi, pengine anaweza akaokoka sikio, si ndio jamani?
Upate raha. Ndio.
Anaweza akasilimu sikio, si ndio jamani?
Ndio.
Swali langu rahisi, ni mchezaji gani anaongoza kwa ufungaji wa magoli na huwa anafanyaje? Itabidi hicho
Ndio. Basi imeisha hiyo.
tiketi hii hapa, utakutana kwa uwanja Mkapa.
Imeisha hiyo. Nani anaongoza kwa magoli?
Anaongoza kwa magoli, ana magoli mangapi na huwa akifunga anafanyaje? Kazi kwako.
Basi bwana, shughuli yako imeishia hapa.
Jamani tu hilo swali nalileta kwa tiketi, lakini nitaliuliza kwa namna nyingine.
Shughuli yake imeishia hapa. Kwa namna nyingine. Sawa. Lazima ulichezeshe kidogo.
Nabi
Kabla Yanga alikuwa ni kocha wa Hilali.
Amekuja. Alafu amekataa.
Huyu dada, kwa sababu wadada sio watu wa mpira sana, akijibu nampa t-shirt na ticket.
Bahati iliyoje.
Wewe au mwenzetu?
Kwa jina naitwa Husnaela.
Husna hela.
Nimesilimishwa na yule mshikaji pale.
Mpe tiketi kwanza. Mpe tiketi aliyemsalimu. Safi safi.
Alikuwa anafundisha mbele pia sina.
Kula jezi hiyo. Kula jezi hiyo. Safi sana, safi sana, safi sana. Jambo limeisha hili. Bwana, kuna swali lolote la nyongeza la Clement Mzize? Lakini jezi inabidi tutoe ndani sasa. Jamani, swali la mwisho hili kabla hatujaaga hapa tukaendelea na kwenda kwenye matawi mengine tukawapelekea ujumbe huu wenzetu. Nilikuwa nataka kufahamu mchezaji wetu kinda kabisa, mdogo kabisa, Clement Francis Mzize anavaa jezi namba ngapi? Hapo sasa. Hii ni jezi ya upendeleo ambayo itatolewa na ndugu yetu Chicharito hapa.
Karibu sana.
Clement Mzize. Bwana, nakwambie Clement Mzize anavaa jezi kwenye mashindano yetu ya kimataifa ana namba yake, na kwenye ligi ana namba yake. Nataka unitajie namba yoyote kati ya hizo.
Wananchi,
Bwana, wewe ukipata jezi atapendeza sana.
kwa jina naita Amri Abdalla aka Madonna. Clement Mzize anavaa jezi namba 49 kwenye ligi.
Makofi kwake tafadhali. Bwana, hii jezi yako ni ya upendeleo kwenye michuano ya kimataifa. Ajui. Kwenye kimataifa anavaa jezi namba 40 ndugu yangu. Ni mchezaji pekee mwenye bahati ya kupata jezi mbili, na ndio maana Nabi anasema atamfanya Clement kuwa miongoni mwa washambuliaji hatari Afrika na duniani kwa ujumla. Subiri jezi yako ndugu yangu. Watanzania wajue kwamba kuna mtu hapa amepata elimu na ameelimika. Swali langu la pili mimi litahusu klabu yetu ya Yanga. Na ama kwenye afya nakuja huku Yanga. Sisi tuna wachezaji wengi sana na kila mchezaji amepewa jezi na namba nyuma. Jezi namba 1 inavaliwa na mchezaji gani Yanga?
Kosea, angalia.
Wewe kwa sababu bingwa unavaa vyovyote vile. Safi tu. Na wewe 29 Tutaongeza hapo 28 plus 29 na 29 plus.
Jezi namba 1. Bwana Priva, nisaidie kuchagua mtu.
Jezi namba 1.
Inavaliwa na mchezaji gani? Anado. Bwana, ni swali la tiketi la jezi.
Wananchi,
Ndio.
wananchi, kwa jina naitwa Ibrahim Selemani Maugola almaarufu Mpate. Jezi namba 1 ya Dar Young Africa anavaa Eliki Johora, golikipa.
Kakosa. Eliki Johora anavaa 38. 30, anavaa jezi namba 30. Jezi namba 1 anavaa nani?
Wananchi, kwa jina naitwa John Albert Ngaega almaarufu kama Aziz Ki.
Hey! Makofi kwa Aziz Ki kwanza.
Jezi namba 1 ya Yanga anavaa Meta Chamnata.
Kula jezi hiyo. Kula jezi. Hii ndugu yangu ni ya kwako. Uwanjani Benjamin Mkapa, lakini pia kwenye gari letu kuna mtu wa kuuza tiketi. Wale ambao wanahitaji tiketi zipo hapa kwenye gari hili, tiketi za VIP B, VIP A, VIP C. Fika pale ukanunue tiketi yako. Bwana, una swali eh?
Dada njoo hapa. Kwanza nani anaongoza kwa ufungaji?
Fiston Kalala Mayele.
Fiston nani?
Mayele.
Msimu huu ana magoli mangapi? Uliopita alikuwa na magoli mangapi? Sasa bwana mmetaja. Basi swali limeharibika.
Swali limeharibika.
Swali limeharibika.
Swali limeharibika.
Ah. Huo wa taifa. Kwa hiyo lete swali gumu.
Bwana
Kocha Nabi, hii inatoka jezi.
Jezi.
Kocha Nabi kabla hajaja Yanga alikuwa timu gani?
Hapo sasa. Kule nyuma nataka nipate watu. Kule nyuma kule.
Dada, nataka
Kabla hajafundisha Yanga, alikuwa akifundisha timu gani?
mdada Mdada hamna. Hamna dada. Mzangu karibu. Wewe si mwenzetu lakini. Hebu tetema kidogo.
Kwa jina naitwa Amri Mohamed aka Baharia. Huyo alikuwa anachezesha timu ya El Ahly.
El Ahly. Amekosa. Sio Al Ahly. Kama anakuja kuja hivi. Amekuja hivi hapa amekataa.
Karibu ustazi. Wewe Nikola au mwenzetu?
Dada njoo, njoo pia.
Huyo mnyama huyo.